Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Abu Hafsa Haruna Ibn Jumaani Kapama. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya uenezi na mialiko, kamati ambayo ni miongoni mwa kamati ndogo ndogo za kamati kuu ya mashindano yetu ambayo inaongozwa na mwenyekiti wetu Sheikh Nuruddin Kishki. Kwa hakika mashindano ya leo ya wazee nayachukulia katika mazingira ya changamoto, maona iliyo nzuri sana kwa Waislamu wa Tanzania na sehemu mbalimbali duniani ambao wanasikia lugha ya Kiswahili kwamba Qur'ani inamhitajia kila mtu, na hii pia ni hamasa kwa sababu tumeona leo wazee wamepata zawadi ya kutunukiwa tiketi ya kwenda kutekeleza ibada ya Umra ambayo thamani yake inafika takriban milioni 4 za Kitanzania. Kwa hivyo mtu ameishi miaka yote na mke wake hakuwahi bahatika fursa hii katika uzee, kwa sababu ya Qur'ani Allah anawakirimu fursa hii. Naona ni jambo ambalo linatakiwa kuigwa na kufuatwa na kila Muislamu Tanzania. Tunalichukua na ambao wanastahili walichukue ni kwenda kushajiisha maimamu waliokuwepo hapa, walimu waliokuwepo, lakini pia kila Muislamu aliyekuwepo hapa kuishajiisha familia, watu msikitini kwake, mtaani kwake, watu wanaowaongoza, alio karibu nao, umuhimu wa kukisoma kitabu kitukufu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba Qur'ani kwa hakika ni mtetezi katika maisha ya dunia, kadhalika kesho yaumul qiyama. Kwa hivyo tuchukue ujumbe huo na twende tukaufanyie kazi.
Kuelekea mashindano ya 22 una matarajio gani?
Kuelekea mashindano ya 22, matarajio makubwa tulionayo ni kuhakikisha kwamba yanafana katika hiyo tarehe 17 mwezi wa 4, na inshallah kufana kwenyewe muona ni kuwezesha mtu katika washiriki wa Tanzania aweze kupata ushindi, muona pengine ile zawadi kubwa iendelee kubakia hapa hapa nchini kwetu. Lakini pia nahamasisha umma wa Waislamu wa Tanzania walioko ndani ya jiji la Dar es Salaam, lakini mikoa jirani ya Morogoro na Pwani, wajitahidi kuhakikisha siku hiyo tarehe 17 wanakuwa pamoja, wasisubirie kutazama kwenye TV, waje tushiriki pamoja kuhakikisha tunakinyenyua kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tanzania ijulikane kwamba Qur'ani ipo inasomwa na watu wanaikubali na kuifuata. Neno moja kwa jamii ambalo nalitoa, ndugu zangu, tuhakikishe kwamba tunarudi kwenye Qur'ani. Qur'ani imehamwa na wengi miongoni mwetu. Watu sasa hivi wamekuwa ni wasikizi wakubwa wa mipira, wa miziki na yanayofanana na hayo. Lakini kitu kikubwa ambacho sisi tunastahili kukisikiliza na kizuri ambacho tunastahili kukifuata ni Qur'ani tukufu. Kwa hivyo tujitahidi sana kuisikiliza Qur'ani, kuisoma Qur'ani na kuifuata Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ni mwongozo wa maisha yetu na insha Allah itakuwa ni mtetezi wetu kesho yaumul qiyama. Shukran.